Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye moja ya hoja iliyowasilishwa na mwenyekiti wa bajeti. Nikitambua mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaona nichangie katika kipengele kimoja tu kwenye ukurasa wa 50 wa ripoti ya mwenyekiti au ripoti yetu kwenye eneo la mikopo. Mikopo hii ambayo sisi kama nchi tunaifurahia jinsi gani rais wetu anaipambania. Lakini kabla, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii sana kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi ya kazi anavyoendelea kufanya kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mikopo ambayo imezungumzwa katika ripoti yetu kuna huu mkopo wa ECF, Extended Credit Facility, kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF ya dola ya Kimarekani bilioni 1.04 au sawa na shilingi za Tanzania bilioni 2.4, trilioni 2.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shida. Kamati inasema ina shaka juu ya malengo kama yanafikiwa malengo, lakini labda mimi niwapitishe lengo kubwa kwenye mkopo huu wa trilioni 2.4 ambalo ni dirisha la pili, na niwakumbushe ni dirisha la pili ambao tumepata tofauti na ile dirisha la kwanza ambao tulipata zile RCF, Rapid Credit Facility au Uviko 19. Hizi fedha ni 2.4 trillion. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi tulizichukua kwa sababu ya lengo. Lengo kubwa lilikuwa ni kuweza kupunguza uagizaji wa bidhaa tunazoweza, yani ni kuweza kupunguza uratatu mwakani kwa maana ya baada ya tathmini. Lakini taasisi zote hizo ambazo zimepewa au maeneo yote ya kipaumbele matano, eneo la kilimo, eneo la uvuvi, eneo la nishati maji, nishati umeme, bado hamna hata moja iliyofika 30%. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni changamoto kubwa sana. Sasa kama tunategemea bilioni 760 tunaambiwa kwenye kamati, ndio tunatarajia tupewe ndani ya mwaka mmoja, na tumepewa kwa awamu mbili, ya kwanza bilioni 349. Sasa hivi tulitarajia kabla hao wazungu hawajaja kutufanyia tathmini ili watupe second tranche, maana yake tulitakiwa tufike hata 60% au 70%. Sasa tuko chini ya 28%. Na mimi nitakutajia mwenyekiti chache kwa uchache Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uchache Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la kilimo ECF kilimo wametumia 28%. Yaani fedha waliopangiwa ni bilioni 40, wamepata bilioni 11. Lakini eneo la uvuvi fungu 64 katika bajeti ya bilioni 60 wamepata bilioni 1.1, yani 1.9%. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo lingine kama kilimo katika vipaumbele vitano wamefanya vitatu tu na vyote chini ya 50%. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuonyesha nini? Kama tumetenga, tumewapa kilimo eneo la umwagiliaji katika fungu 5 bilioni 215, wamepewa chini ya bilioni 42. Sasa tunataka kujiuliza, hawa jamaa wakija kutufanyia tathmini ili tupate second tranche, tutaweza kufanikiwa? Au lakini swali lingine unajiuliza, hivi mama anavyoenda kupata haya madirisha, anaenda anakutana nayo kwa bahati mbaya, au tayari wataalamu mnakuwa mnasema tunahitaji jambo fulani? Haiwezekani hela inapatikana ndio mnaanza kujipanga katika maofisi yenu. Maana kama nchi lazima tujue sasa shida ni nani? Shida ni nyie wasimamizi, makamisa wetu katika mawizara. Shida ni nini? Manunuzi. Shida ni nini? Kwa nini hatusogei? Lakini nataka niwakumbushe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa haraka, inawezekana hii ni tabia. Tumeambiwa palikuwa na dirisha la kwanza la RCF au Uviko 19. Tuliambiwa mambo mengi sana. Na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Watanzania wanajua ni ile bilioni 600 na kitu ambayo ilienda kujengea madarasa 15,000, yakiwepo 13,000, 12,000 na 3,000 ya shikizi. Mambo mazuri yalionekana pale Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini hela nyingine ziko wapi? Mambo mengine ni yapi? Tunaona moja moja tu. Tuliambiwa, nataka niwakumbushe, na ndio maana hatutekelezi hii mikopo tunayopewa. Tuliambiwa tungeweza kuwa hela iliyoenda afya bilioni 263. Tena afya kwa upande wa wizara Nyingine zilienda TAMISEMI, lakini lengo lake ilikuwa ni magari, kununuliwa magari 503. Yako wapi? Magari 503. Lakini ndani ya magari hayo Land Cruiser hardtop 262, basic ambulance 373, advanced ambulance 20. Ziko wapi? Ziko wapi? Ndio maana nazungumzia malengo ya mikopo yetu. Ni kweli toka mwezi Juni 2022 tuliambiwa angeanza kuja magari hapa ambulance, mpaka leo hamna. Mpaka leo hamna, Mheshimiwa Mwenyekiti. Huu dirisha la pili hili tunaendelea nalo hili. Changamoto za utendaji kazi chini ya 30%. Rais wetu mama yetu ataenda atakutana na dirisha la tatu, mtamuingiza chaka tena achukue. Lakini mimi nataka niwakumbushe Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna shida kama taifa katika bajeti zetu za serikali, bajeti zetu za kila mwaka. Bajeti ya 22/23 ni ya bilioni 41 tumesema hapa, lakini fedha za maendeleo zinazowekwa ni takriban trilioni 15.1. Kama trilioni 15.1 tunaendelea kufurahia trilioni 1.3, RCF tunafurahia trilioni 2.4, tena tunazifurahia na ni kweli ni vizuri na tunazifuatilia. Kwa nini hatufuatilii trilioni 15 zile za maendeleo katika kila mwaka? Kwa nini hatufuatilii? Katika kipindi cha miaka mitano maana yake ni zaidi ya trilioni 60 kama nchi tumeziweka katika maendeleo, lakini hakuna follow up. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti, iko shida tunasema hapa kwenye kamati, shida ya sheria ya M&E. Tuiomba sera ije hapa, tutunge sheria ya monitoring and evaluation. Ingeweza kutusaidia hii kama nchi kuweza kufuatilia fedha zetu nyingi zinazoshuka chini, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini leo shida yetu tunafurahia mikopo na mimi naifurahia, mama yangu anaitafuta, lakini zile hela zetu tunazoziweka katika maendeleo zetu wenyewe bilioni 14 hadi 15, mbona hatuzifuatilii na zinapotea? Hivi tungeweza kuweka ring fence kwenye hela fulani tukawapelekea TARURA wenye kilomita 144,000 mtandao wa barabara TARURA, na wote hapa tunajua tuna barabara ya vumbi, tunatamani ziwe changarawe au lami. Kwani tusipeleke fedha nyingi nyingi tukazitolee macho kwenye barabara zetu za ndani za TARURA? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama taifa lazima tujitathmini sana. Mikopo tunaitaka, lakini vile vile na fedha zetu za ndani za maendeleo tuzitolee macho kwa kutunga sheria ije hapa sera, tutunge sheria ya monitoring and evaluation ili tusimamie fedha zetu zote zinazoshuka chini.
Asante.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa